Umekosa wanawake wa kuzaa nao mpaka uzae na Dola. Siwezi kumwita mama mpaka nife.
Hivi huyu Dola anatumia akili za wapi? Na anatumia akili gani? Ina maana mpaka Konki anajua kama mimi nimetoka na Dola? Hii si aibu jamani. Dola, shida yako nini kwangu? Mbona anazidi kunichafua? Ina maana nilichomwambia asimtangazie Mbovu hakuelewa, si ndo maana yake?
Hivi huyu Melina mbona anazidi kuniandama? Mbona kila siku mambo yanazidi kuwa magumu kwangu? Sasa dada yangu kamweka wapi? Maskini dada yangu, nimemponza. Bora hata nisingemwambia aje anitembelee. Mbona alikuwepo imara, kazidiwaje nguvu na Melina? Sasa nitamsaidiaje? Ingalikuwa yeye ndo alinisaidia kupata nguvu ya giza. Da, naona kila siku nazidiwa nguvu na Melina. Nifanyeje ili niweze kuwa imara?
Dola, hivi wewe unataka nini mimi kwangu? Wewe unatafuta nini cha zaidi ambacho hujakipata katika mwili wangu?
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Kila siku namaanisha nini tu, namaanisha nini tu? Hunielewi. Ni kitu gani usichokielewa? Je, Konki umemwambia nini?
Alichokwambia ndicho nilichomwambia. Kwani kuna ubaya?
Konki anahusika vipi na ujauzito wako? Hivi ni inampasa Konki kufahamu kama wewe una ujauzito, una mimba tena ya baba yake? Eh?
Konki anabidi alifahamu hili kwa sababu ni kaka mtarajiwa.
Umekosa ja kuongea naye mpaka uamue kuongea naye kuhusu masuala ya ujauzito. Hebu angalia kitu gani unachokitengeneza katika maisha haya ya kwangu mimi. Eh? Eti angalia usivyokuwa na aibu. Usivyokuwa unajua nini maana ya ubinadamu na utu. Unawezaje kumruhusu mwanangu aitwe kaka na hicho kinyang'akata ambacho kiko tumboni kwako? Hivi alivyozaliwa Konki na alivyozaliwa Gift ndivyo anavyozaliwa huyo anayekuja?
Mtoto atazaliwa vipi? Mwachie Mungu. Yeye ndo atajua namna gani ya kumfikisha duniani.
Naomba hichi ninachokipandikiza kwa watoto wangu kiishie leo na kisiendelee kamwe. Nahisi umenielewa.
Kapipi, hivi unavyonilani mimi, huyu mtoto ana masikio na anakusikia.
Konki ana mama yake na baba yake. Gift ana baba yake na mama yake. Huyu ana baba na mama.
Hebu jaribu kuwa baba bora, sio bora baba. Hebu kaniletee ndimu. Mwanao anataka ndimu. Yaani namuomba Mungu asiwe na akili kama za baba yake, maana wewe ni zaidi ya homa. Yaani wanaume wenzio wakishaona wake zao wapo kwenye hali hii, wanawajali, wanawanyenyekea. Lakini wewe mwanaume wewe haunijali, haujui nimelalaje, haujui nimeamkaje. Kazi yako tu kunikoromea, kunitukana. Maisha haya mpaka lini Kapipi? Badilika, kuwa kama wanaume wenzio. Yaani ulipokuja nikajua umeniletea chipsi, kuku, udongo, ndimu. Yaani umekuja tu na miasira yako kunimalizia mimi. Haujui mimi nawaza nini, unakuja kunanikaripia karipia. Badilika Kapipi.
Mwenyezi Mungu, mbadilishe huyu kiumbe.
Vile bogasti kunguru mweusi nyama ya taa. Yaani konki wakuja kunichamba mimi kwa sababu ya upumbavu wako. Konki wakuja kunichimba chimba zaidi zaidi kwa sababu ya upumbavu wako. Umekosa nawe ya kuzungumza. Sijapenda.
Hongera sana Melina, hakika unazidi kuwa imara katika kazi yangu. Naamini ukiendelea kunitii tutafanya makubwa zaidi ya haya tuliyoyafanya. Hakika umenifurahisha.
Asante sana, ila hii vita bado ni ngumu. Je, tunafanyaje kuhusu dada yake na Dora? Nahitaji nguvu za kutosha, unizidishie nguvu ili nikapambane vizuri. Nguvu zangu nahisi zimekuwa ndogo.
Usijali Melina, hakuna atakaye kuweza kwa sababu mimi nipo pamoja na wewe.
Upo pamoja na mimi, ila tambua Dora pia yupo na dada yake.
Usiogope Melina, hata wewe upo na mimi. Kuhusu dada yake na Dora, wanafanya kwa kuiga. Naamini tutawashinda, maana ulipo wewe ndipo nilipo mimi.
Je, ipi kuhusu hatima yake na dada yake na Dora? Kwa maana nilimchukua nikamuhifadhi. Tunafanyaje kuhusu yeye?
Umefanya vizuri kumhifadhi, maana hukumu inayotakiwa asionekane katika hii dunia. Tunatakiwa kuwa makini, maana yeye ni mkubwa kuliko Dora.
Je, una taarifa kama Dora ana ujauzito wa Kapipi?
Shida ni yako Melina, unaendekeza mapenzi baada ya kujali kazi yangu niliyokupatia.
Kazi yako naijali na ndio maana nimekuita hapa. Naomba niongezee nguvu ili nikapambane vizuri.
Mbona nikikutazama kichwa chako na akili yako unamwaza sana tembo?
Ndiyo, namwaza sana Tembo kwa sababu alikuwa ni mpenzi wangu, lakini ni mawazo tu yalobaki katika kichwa changu. Nimeshaachana naye kwa sasa hivi. Tambua kwamba mimi ninadili na kazi yako. Niongezee nguvu, niwe imara zaidi ya hapa.
Melina, mimi nguvu nitakuongezea, lakini achana na mapenzi.
Sawa, nimekuelewa. Nitaachana na wewe mapenzi. Naomba niongezee nguvu.
Haya yanayotukuta kwa sasa, kwa sababu ulikuwapo bize na mapenzi, ndio maana Dora akabahatika kubeba ujauzito wa Kapipi. Melina, wewe ni mdogo sana, hautaki kutawaliwa na mapenzi, yanatakiwa mapenzi uyatawale. Nilikwambia ukimaliza kazi yangu nitakutafutia mwanaume anayekustahili. Mwanaume bora sio bora mwanaume. Tatizo lako una uharaka. Unafikiri ukiwa na uharaka utampata mwanaume anaostahili. Badilika, maana hapa duniani mapenzi yashaisha.
Nitaishi kwa ahadi yako mpaka lini? Angali kazi yako haijulikani kwamba inaisha lini.
Kazi yangu itaisha mpaka pale maadui yanapotoka ndani ya ile nyumba.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba nimtoe Dora katika ile nyumba? Je, vipi kuhusu ule ujauzito aliokuwa nao?
Upo sahihi Melina, tumwache kwanza Dora ajifungue, maana akishajifungua ndipo tutapomfukuza katika ile nyumba. Hataki kuondoka na damu ya Kapipi, kwa maana mtoto hana kosa, kosa ni la Dora. Nahisi umenielewa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kiongozi kwa ukuta, maana nilikotoka nimevuka mabonde, milima. Sikutarajia kama nitaukuta, lakini ninayo mazungumzo kidogo machache ya kuweza kuzungumza nawe kiongozi wangu.
Naam, karibu.
Bwana mjumbe wangu, mimi Kapipi au Privatus Bernard Mpigiri nimekukosea na nimekosea serikali. Hii dunia ya sasa asiyekosea ni Mungu peke yake. Nimekaa nimewaza, mimi bila serikali siwezi kufika popote na siwezi kufanya lolote, kwa sababu serikali ndio mlezi, ndio mzazi. Mimi kuishi bila mjumbe nimewaza, lakini nikaona si vyema. Bwana, mimi nimekukosea, naomba unisamehe. Ukiikosa serikali katika haya maisha ya sasa hivi, ni sawa umemkosa baba au umemkosa mama. Ninaweza nikahitaji labda ambresi bila kupita kwenye mkono wa serikali, ikawa ni mtihani. Naweza nikahitaji msaada wa labda kuvamiwa na majambazi pale nyumbani, nitahitaji msaada wa serikali kuanzia mjumbe, chairman, balozi. Sasa nikiwakoseni nyinyi au nikiwatengeni nyinyi, nitakuwa najikosesha amani ya kuishi hapa duniani. Naishi na binadamu. Inawezekana mtu labda bahati mbaya akajikata mkono, alikuwa anakata nyanya. Bila serikali matibabu huyo mtu hapati. Kwa hiyo naomba kiongozi, nisamehe mimi na madhaifu yangu yote, kwa sababu ninahitaji msaada wa serikali katika haya maisha ya sasa hivi, na sio ya sasa hivi, mwanzo mwisho mpaka uhai wangu.
Kiukweli Kapipi, sina msamaha wote kuhusu wewe kwa sababu tayari nishakufuta katika mtaa wangu.
Unamaanisha nini? Mbona kama sikuelewi kiongozi wangu?
Utanielewa kwa sababu kitu ambacho ulichokifanya, umeidharau serikali, umemdharau mjumbe.
Sawa sawa baba, sawa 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 kiongozi wangu, sawa. Umeongea sana na nimekuelewa. Mimi nimekuja kuomba msamaha. Embu ashumu wewe ni mimi, unaambiwa sukuma nyumba ipeleke kiwanja kingine cha pili. Utaweza kuhamisha kweli nyumba? Kama sio kutaka kunitia hasara ndugu yangu. Mimi baba, naomba msamaha wako babangu. Najua mimi ni kijana wako, nimekukwaza, niliongea vingi. Ndugu yangu, nyuma ya mgongo hatuyaoni. Naomba nisamee ndugu yangu, tusikumbuke ya nyuma. Mimi nahitaji msaada wa serikali, maana mpaka sasa hivi mimi nina matatizo ndugu yangu, tena ambayo ni makubwa, ambayo yani bila serikali au bila utetezi siwezi kufika popote. Naomba msaada wako kiongozi.
Nishakufuta.
Baba, elewa kwamba mimi ni raia wako baba. Tanzania jamani, mimi sio Mkenya wala sio Mzaire wala sio Mmarekani wala sio mzungu baba. Mimi ni raia wa Tanzania baba, ni Mtanzania halisi jamani. Ukienda kwenye masuala ya Simba na Yanga nimo humo.
Kiukweli Kapipi, sina msamaha wote kuhusu wewe kwa sababu tayari nishakufuta katika mtaa wangu.
Sasa kama serikali imenikataa, ni yupi atakaye tatua matatizo yangu kesho na kesho kutwa? Nahisi haya yote ni maelewano yanayotoweka katika familia yangu. Laiti ningekuwa na furaha na amani na familia yangu, yasingenikuta. Maskini mimi Kapipi, nitapata wapi nguvu tena ya kusimama na mjumbe?
Kaka, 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 kaka,
Una shida gani kakaangu? Mbona umekaa sehemu kama hii peke yako?
Mdogo wangu, ina maana umefika muda mrefu hapa?
Ndiyo kaka, nimefika muda na kuita usikii.
Samahani sana mdogo wangu, ni mawazo tu ambayo nifanya nisikusikie. Hivi mdogo wangu, unavyomuona Dola, haya anayonifanyia kweli yanastahili mimi yanikute? Ina maana nimekuwa kama gazeti, nimekuwa kama mtu ambaye nimezaliwa kwa sababu ya matatizo. Leo Dola anafunguka kumwambia mwanangu mimi niliyemzaa, mtoto ambaye hata miaka 5 hajafikisha. Leo Dola anamwambia mambo yake ya utu uzima. Ina maana aibu zangu mimi, heshima yangu mimi, anaenda ananivua kwa mwanangu.
Najua kakaangu unapitia wakati mgumu, lakini kukaa hapa sio suluhisho la matatizo. Inabidi ukae ufikirie unamtoaje Dola pale nyumbani.
Mdogo wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Kukaa hapa sio kwamba mimi ni mjinga au nimekosa mahali pa kukaa au nimekosa wa kukaa nao, lakini hapana. Ni nani utakayemwambia matatizo yako ya ndani akakutatulia kwa haraka haraka katika dunia sasa hivi? Nyumba ninayo, lakini sina amani nayo. Najuta kwa nini niliweza kukamisha nyumba ile kwa gharama ile. Ningekuwa na uwezo, ile nyumba ningeuza nikahamia sehemu nyingine tofauti na pale, kwa sababu si Dola peke yake. Kila nikioa mwanamke akae mle ndani, mpaka serikali ishanitenga. Sasa mimi nina umuhimu gani wa kukaa nyumbani kusema kwamba nilale au nistareheke niangalie TV kama wanaume wengine au kama familia nyingine? Nilipomsaidia Dola sikutegemea kama atakuwa na makubwa kiasi hiki. Hakika siku zote usipende kumsaidia mtu usiyemjua.
Ni kweli kaka, usilijua ni sawa na usiku wa giza. Ila usikate tamaa wala usiikimbie nyumba yako.
Je, naomba unishauri kama mdogo wangu, sababu nimekaa nimefikiria, hivi kweli kama kweli Dola na ujauzito wa kwangu mimi, ipi hatima yetu na ipi hatima ya mtoto? Je, nimuoe au niachane naye? Na kutwika swali gumu mdogo wangu, kwa sababu leo angekuwepo mama ningeweza kumuuliza hili jambo, lakini mama na Dola ni kitu kimoja. Hakuna ambao atalipitisha Dola mama kalipinga, na hakuna atakalolipitisha mama Dola kalipinga. Kwa hiyo naomba unishauri kitu, nikimuoa Dola ipi kesho yangu?
Kaka, haustahili kumuoa Dola, kwa maana Dola sio mtu mzuri kwako. Dola ana ujauzito, lakini usifikie lengo la yeye kumuoa. Fikiria mara mbili. Na Dola kumbuka kwamba ni adui kwako, sio mtu mzuri. Pia kaka, hii sio sehemu sahihi ya kuzungumzia hilo jambo. Twende nyumbani tukalizungumzia hilo swala. Lakini sio hapo barabarani, kila mtu anayepita anatuangalia sisi.
Mdogo wangu, siku zote unapoosha kikombe kumbuka kuosha ndani na nje. Usije kaosha kikombe ndani peke yake eti nje hapatumiki. Na imani kwamba tukienda kuongelea hili jambo sijui la Dola nyumbani, Sioni kama ni sehemu sahihi ya kuongelea, ila tu kama unaweza kunishauri hapa hapa, wewe nishauri, maana utakayeambiwa ni mimi na nitakayesikia ni mimi, na si Dora na si nyumba.
Kaka, unatakiwa kuwa mwelewa kwa ninachokuambia, kwa maana Dora yupo hapa na anatusikiliza.
Are you serious?